Ushuhuda alionao ni ushuhuda ambao uko hai, unanielewa? Upo hai. Nataka nimpe mic yeye mwenyewe pia aweze kuongea sasa hivi tu kile ambacho Mungu amemtendea. Na hapa mkononi ameshika mabunda. Unanielewa? Kashika mabunda, mabunda, mabulungutu. Unaelewa? Okay, sawa. Karibu sana baba. Amen.
Asante na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilitoa ushuhuda wa shilingi 1,000 nikapata riba 100,000. Kwa hiyo natoa fungu la 10 katika hii 100,000 mbele ya hapa, kumjengea mnara spika Kibangu nzima iwe inasikia ushuhuda huu, ndio baraka za hapa.
Amen. Baba anatoa shilingi 10,000 kama sehemu ya fungu la 10, na katika shilingi 100,000 aliyoipata baada ya kutoa shilingi 1,000 na akaitamkia maneno ya baraka. Sawa, hii ni fungu la 10. Nami nataka nimtamkie baraka kwa fungu la 10. Naomba nikuombee. Amen. Mungu wangu na Baba yangu, nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu, amekuwa mtiifu. Aliamini akatoa shilingi 1,000, akatamka maneno, Mungu kamfungulia malango akapata shilingi 100,000. Na amekuwa mwaminifu, ameleta fungu la 10, amekutolea sadaka fungu la 10. Yeyote anayetoa fungu la 10 utamjazia baraka, utamwongezea baraka, utamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Mungu ninakuomba kwa fungu la 10 hii shilingi 10,000 ukampe mamilioni ya pesa, ukamfanikishe katika maeneo yote. Amekuwa mwaminifu kutoa sehemu ya 10 ya shilingi 100,000, shilingi 10,000. Mungu ninakuomba ukamzidishie, ukamuongeze, asije kupungukiwa. Pesa iwe ni fungu lake, pesa imtafute, pesa imtumikie katika jina la Yesu Kristo. Umepokea fungu la 10 na umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe.
La mwisho la shukrani ni kwamba maneno haya, ujumbe huu ni Yesu ameutuma mahala popote. Siku ya mwisho usiseme mimi sikusikia.
Barikiwe sana baba. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Amen. Hem, tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.